Habari za saizi. Leo tutazungumzia can you na tired of. Tired of. Tutazungumzia can you, lakini pia tired of. Tired of. Okay. Tutaona jinsi zinavyotumika. Yeah. Kwa mfano, lesson number 1 au somo la kwanza, can you, kwamba can you hear me? Mtu anakuuliza hiyo kwamba unaweza nisikia? Unaweza nisikia? Can you hear me? Can you, unaweza. Can you hear me? Can you hear me? Unaweza nisikia? Can you wait for me? Unaweza nisubiri? Can you go out? Unaweza kwenda nje? Can you play? Unaweza cheza? Can you eat? Unaweza kula? Can you dance? Unaweza cheza? Dance. Yeah, kama unaweza, yes, I can dance. Majibu hivyo. Can you sing? Unaweza imba? Can you help me? Unaweza nisaidia? Can you forget about me? Unaweza nisahau au unaweza sahau kuhusu mimi? Can you forget about me? Can you write? Unaweza andika? Can you throw it? Throw maana yake rusha, tupa. Can you throw, labda kuna kitu fulani mtu kashikilia labda, unamwambia labda kitupe. Throw it. Tupa au kitupe hicho. Can you throw it? Can you look at me? Unaweza nitazama. Can you share your story? Unaweza share story yako. Can you go there? Unaweza kwenda pale. Lakini pia can you continue? Can you continue? Unaweza endelea. Mtu anaweza kumwambia okay, can you continue? Unaweza endelea. Can you stop crying? Unaweza acha kulia au unaweza nyamaza. Can you cook? Kwamba can you cook? Unaweza pika. Can you call me? Unaweza nipigia au unaweza niita. Can you move? Unaweza sogea. Like move maana yake ni kama kusogea, kutembea. Can you move? Yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda ulikuwa umekaa labda sehemu, move, mtu anakuambia hivyo maana yake sogea mbele, au sogea pembeni, move. Can you be my friend? Homework nakuuliza wewe, can you be my friend? Unaweza kuwa rafiki yangu? Kama ndio sema yes, I can be your friend. Can you speak English? Or can you speak English? Utanijibu yeah, labda kama ni yes, I can speak English. Kama ni no, no, I cannot or I can't speak English. Lesson number 2, tired of, kwamba mtu anakuambia I am tired, kwamba nimechoka. Tired of. Tired inaenda mara nyingi na off, kwamba tired of. I am tired of eating, nimechoka. Kama unamwambia mtu nimechoka kula, nimechoka kulia, nimechoka kupika, nimechoka kucheza. I am tired of eating. Okay, I am tired of playing, nimechoka kucheza. I am tired of jogging, nimechoka kujog. Jog maana yake ni kama kukimbia kimbia, kupasha pasha nini, jog, sawa? Jogging maana yake ni kama kupiga tizi fulani hivi, sawa? Lakini pia I am tired of working overnight, nimechoka kufanya kazi usiku kucha, overnight. Okay, I am tired of overtime, nimechoka na overtime, sawa? Labda pengine kazini kwenu unafanya sana kazi overtime, kwa muda kufika kutoka kazini umefika, lakini bado mambo ni mengi. Kwa hiyo I am tired of overtime. Wanasema I am tired of working overtime, sawa? I am tired of crying, nimechoka kulia. I am tired of you, nimekuchoka. Nitakwambia I am tired of you, maana yake amekuchoka. I am tired of him, nimemchoka.
Pengine labda ni mtu na mke wake, huyu mwanamke anazungumza kwamba amemchoka mume wake. I am tired of him, labda nawaambia watu wengine, okay, habari za huyo mwanaume. Sawa, kama hata mwanaume sawa, labda I am tired of her, ingekuwepo hapa. I am tired of them, nimewachoka. I am tired of your stories, nimechoka na stori zako. Kwa mtu pengine ana stori nyingi sana lakini hazina maana. Kwamba unaweza mwambia, oh, I am tired of your stories, nimechoka na stori zako. I am tired of chatting, nimechoka kuchat. I am tired of singing, I am tired of singing. Okay, nimechoka kuimba. I am tired of, hapa naona kulikuwa na typing error. It was just like I'm tired of you. Yeah, okay. I'm tired of you. I am tired of you. Okay. Hapa hiyo with haikuwepo hiyo. Sawa, ni just like imejirudia na ile ya juu pale. Kuna swali hapa. I am dash dash of going to the gym. Utachagua mwenyewe. Thank you.